Mojawapo ya mambo ambayo hatuwezi kujiamulia katika maisha ni kuchagua ni nani utakaye kuwa naye kama jirani yako. Katika maisha utakuta kila mahali utakako kwenda, utakuta uko na jirani. Kuna majirani wema na kuna majirani wabaya. Sasa leo napenda tuongee mambo matatu kuhusu kuishi na jirani. Jambo la kwanza, kuishi na jirani lazima umwelewe. Usipomwelewa, mtakosania mambo madogo madogo ambayo baadaye yatakuja kuathiri mwisho wenu. Sasa kuelewa jirani ni vipi? Number one, kama uko na jirani umehamia mahali papya, ama umejenga mahali papya, ama umenunua shamba mahali papya, ama umejikuta tu uko kwa gari, ama uko kwa hoteli, ama uko kwa mahali kwa kituo cha basi, unaketi unagojea. Ni lazima umwelewe jirani. Jirani ni nani? Jirani katika lugha zile zilizo kuwa duniani kabla ya Kiswahili na Kiingereza kuingia, jirani ni huyo mtu mwingine kando na wewe. Kwa hivyo jirani anaweza kuwa relative, mtu wa ukoo, au anaweza kuwa mtu si wa ukoo. Lakini ikiwa ni mtu mwingine kando na wewe, ni jirani. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo lazima umwelewe. Njia ya kumwelewa jirani, number one, lazima umwangalie, ujue anapenda nini. Kuna wengine hawapendi kusalimiwa, kuna wengine wanapenda kusalimiwa. Aya, kuna wengine ambao hawapendi kuongea sana na kuna wengine wanapenda kuongea sana. Sasa ukianza kuongelesha yule ambaye si wa kuongea sana, mtakosana. Ama uanze kumnyamazia yule ambaye ni wa kuongea sana, mtakosana. Kwa hivyo pana haja ya umsome jirani kwa kumwangalia, umjue, umfahamu. Na inaanzaga tu na salamu kidogo, hai, habari, mzuri, halafu unajitambulisha kwamba wewe ni nani. Kidogo tu, usiingie kwa undani kwa sababu ni mtu usiyemjua kwa haraka. Unasema hi, me am so and so, na niko hapa kwa sababu moja mbili. Just that. Alafu sasa na yeye unaweza muuliza na wewe, ikiwa ako huru atajitambulisha, kama yuko huru usimweke pressure. Kwa hivyo jambo la kwanza ni umwelewe, umsome, umwelewe. Jambo la pili ni umpende. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na katika amri zote 10 Yesu alisummarize akasema hivi ya kwamba amri zote 10 ziko summarized into two commands. Ya kwanza ni umpende Bwana Mungu wako kwa roho yako, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa matendo yako yote. Umpende Bwana Mungu wako. Akasema na ya pili yake inafanana na hiyo, ya kwamba mpende jirani yako vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo unampenda jirani. Sasa swali ni, jirani hupendwa vipi? Tukiongea swali la upendo, kuna aina 4 za upendo. Aina ya kwanza ya upendo Ni upendo ule wewe unapenda Mungu nao. Kuna upendo wa pili unaitwa upendo wa mtu na watu wa familia yake. Huo ni upendo unasababisha watu waweze kufanya mambo ya karibu karibu, ile inasemekana kwamba damu ni zito kuliko maji. Kuna aina ya tatu ya upendo. Hii aina ya tatu ya upendo ni upendo wa mtu na mke ama the opposite sex. Huo ni upendo tofauti. Na kuna upendo wa nne ambao ni upendo wa jirani. Sasa mtu mmoja alitaka kumuuliza Yesu atamjuaje jirani yake. Na Yesu akampatia mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anasafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kwa hivyo this is a true story, kwa sababu tunajua kuna mahali panaitwa Yerusalemu na kuna mahali panaitwa Yeriko. Sasa ile njia haikuwa nzuri sana. Ile njia ilikuwa na wakora siku zile. Kwa hivyo huyu mtu katika kutembea kwake akaanguka mikononi mwa wakora, wakampiga sana, wakamvua mavazi yake, wakamwibia kila kitu na wakamuumiza sana, wakamweka vidonda kwa mwili wake, akawachwa akiwa hali mahututi. Alafu akatupwa kando ya njia. Asubuhi yake kulikuwa siku ya Sabato. Siku ya Sabato hii anapita kuhani, anaenda kanisani kwa sababu ya kuhudumia watu wa Mungu. Akakuta yule bwana amepigwa. Akapita kando kando, hataki kumgusa asinajisike. Akaenda. Aliyefuata anaitwa Mlawi. Yaani Mlawi ni hawa kama leo ni church leaders. Kuhani ni kama pastor. Haya, hawa nao kuhani Walawi mara nyingi walikuwa wanapewa kazi ya kuongoza sifa kanisani na kufanya mambo mengine madogo madogo ambayo yalihitajika kufanyika kanisani wakati ule. Sasa yeye alikuja akifuata pasta, lakini kwa umbali. Kafika pale akakuta ule bwana amepigwa, ameanguka pale, anapumua kidogo kidogo, alafu ako karibu kufa. Huyu naye Mlawi akapita kando, hataki kumgusa asinajisike. Akaenda akafika kanisani kwa sababu ilikuwa siku ya Sabato, waendeshe mambo ya kanisa. Akapitia mtu wa tatu anaitwa Msamaria. Yaani Msamaria ni mtu wa namna gani? Msamaria alikuwa ni watu hawa tu wa kawaida, just good people. Lakini hakuwa ametoka katikati ya watu ambao wanapenda watu. Lakini huyu alikuwa a man of his own standing, a unique person. Alikuwa mtu mwema. Kwa hivyo unaweza kuwa umetoka katikati ya watu wabaya na ukawa mtu mwema. Kuna watu wa namna hiyo. Huyu akawa kidogo maisha, kiwango cha maisha chake kiko juu kiasi. Anapita pale na punda wake, akakuta huyu bwana ameanguka pale, amepigwa, ako karibu kufa. Akasimamisha yule punda wake, akashuka kutoka juu ya punda, akamuinua ule bwana, akamwekelea juu ya punda wake, alafu akaenda naye mpaka kwa mahali panaitwa inn. Inn wakati ule ni kama hoteli leo, lakini hoteli ambayo iko na mahali mtu anaweza lala na akatibiwa. Kwa hivyo ni kama dispensary. So akampeleka huyu bwana. Alipompeleka pale, kitu cha ajabu sana, hakuwa na fedha ya kutosha. Akalipa pesa kidogo Akasema kwa wale watu wa hoteli, mumutibu huyu mtu, mukae naye, mwache ale, mwache anywe, alafu vidonda vyake Msamaria alikuwa amezipatia first aid. Wakati ule first aid ilikuwa ni unamwagilia kidonda wine alafu unafunga. Alikuwa amemwagilia na amemfunga, na kwa hivyo akamweka pale ale, anywe, alafu apone. Lakini kwa sababu malipo yalikuwa hayatoshi, huyu Msamaria akasema, gharama ya matibabu ya huyu mtu mimi nitakuja kulipa baadaye. Na hivyo ndivyo yule mtu alimwacha pale, Msamaria alimwacha yule mtu pale na akaenda zake. Of course baadaye alikuja akaclear ile bill ya mtu asiyemjua, lakini alimwonyesha upendo. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anaongea juu ya jirani, alitaka kutuonyesha nini? Alitaka kutuonyesha kwamba jirani ni yule mtu ambaye anahitaji msaada kwako. Kuna watu wanafikiria jirani ni yule mtu tu ako na nyumba karibu na wewe ama ana shamba karibu na wewe, lakini jirani ni yule mtu anayehitaji msaada wako. Na kumpenda ni vipi? Kumpenda ni kuangalia hitaji lake na kukutana nalo. Watu wana mahitaji mbalimbali. Kuna wengine wako na mahitaji ya mahali pa kulala. Akilala tu ataamka kesho aende zake. Kuna mwingine ako na hitaji la chakula, akishashiba atapata mahali pa kulala. Kuna mwingine ako na shida ya nguo, akishapata mavazi hana shida ya kula, hana shida ya mahali pa kulala. Kuna mwingine ana tatizo la afya, kwamba akishapona hizo shida zingine si shida kwake. Kuna mwingine ana shida la company, yani anataka tu mtu ambaye anaweza andamana naye kwenda kwa shughuli fulani, pengine sokoni ama kuripoti kitu kwa kituo, ama anahitaji mtu kwenda naye hospitalini, ama anahitaji mtu kwenda naye kwa watu wao, Anahitaji company. Kuna mwingine yeye anahitaji tu mtu wa kumsikiliza. Ukae pale umsikize akiongea na wewe. Hiyo tu ukishamsikiliza ameongea, hata usimuulize sasa ulikuwa unaona tufanye nini, hata usimuulize ulikuwa unataka nini, yeye alikuwa anataka tu kusikizwa. Kuna mwingine shida yake kubwa ni kutembelewa. Ukishamtembelea hata kama ni nusu saa ama lisaa moja ama masaa mawili, ukishamtembelea hata kama ni dakika 10, hitaji lake limeisha. Kwa hivyo watu wana mahitaji mbali mbali. Kuna mwingine ako na hitaji la fedha, kishampa fedha ataweza kujipanga. Mwingine ako na shida ya masomo, ukishamuelimisha huko kwingine atajipanga. Hayo ni mambo kama 9 ambayo ni mahitaji watu huwa wako nayo. Kwa hivyo unapomsoma huyu jirani, kama tulivyosema jambo la kwanza, uelewe hitaji lake ni gani. Namba 2, kumpenda ni kujiuliza namna gani nitakutana na hitaji lake. Unaweza kuwa huna uweza wa kukutana na hitaji lake lote, lakini ule moyo wa kukutana nalo utakufungulia njia ya namna gani utaweza kukutana na hitaji lake.
Huyu Msamaria tumeongea habari yake, alikuwa na moyo mwema, moyo wa kukutana na hitaji la jirani. Na kwa namna hiyo aliangalia akaona huyu mtu anahitaji mahali pa kupumzika, hahitaji kulala kando ya njia. Namba 2, akaangalia huyu mtu ni mgonjwa, ana shida la kiafya, kwa hivyo anahitaji matibabu, ndio akampatia first aid. Alafu akaangalia huyu bwana pia ana njaa na kiu, amelemewa, wacha nimsaidie. Akashuka pale, akambeba, akampeleka mahali ambao anaweza pata kinywaji, anaweza pata kilaji na anaweza pata nini? Anaweza pata uponyaji wake mahali pale. Kwa hivyo kumpenda jirani ni kujihusisha na kile kinaitwa need. In psychology kuna vitu zinaitwa real needs na kuna vitu zinaitwa felt need. Real needs ni hitaji hasa kama hilo sasa, mtu mgonjwa anahitaji uponyaji. Lakini swali ni je, ni uponyaji wa mwili ama ni uponyaji wa nafsi? Mtu mmoja alinitembelea mahali nilikuwa naishi huko pande za Eastern, na akawa ananipa story ya bwana mmoja alipatikana mahali analia. Na sababu ya huyu bwana kulia ni kwa sababu jana yake alikuwa ameenda mahali akanywa, akajifurahisha. Alipokuwa anaenda nyumbani akaanguka mahali, akateguka mguu, ikakaa kama imevunjika, akashindwa na kutembea, akalala pale. Sasa alikuwa na kidonda kwa ule mguu uliovunjika. Sasa asubuhi mtu anapita, anakuta mtu analia. Alikuwa analia akisema, jameni nisaidieni. Lakini yule mtu aliyepitia pale asubuhi akawa hajui huyu mtu anahitaji msaada gani. Kwa hivyo pana haja ya kuuliza we mwenyewe, hii need ninayoenda kukutana nayo ni felt need ama ni real need? For example, kuna mtu hivyo tunasema anaweza kuwa ana haja ya msaada fulani. Amekuja kwako leo, umemsaidia. Amekuja kwako kesho, umemsaidia. Amekaa siku mbili tena, amekuja, umemsaidia. Amekaa siku tatu, amekuja, umemsaidia. Kwa sababu wapo watu hawa wa majirani tunaosema habari yake, kuna wale wa jinsi hivyo. Amekuja leo, amekuja kesho, amekuja siku ingine, amekuja siku ingine, amekuja siku ingine, mpaka wewe unaanza kuchoka. Lakini swali ni je, hicho unachomsaidia nacho kikiwa hitaji lake, je, hitaji ni hilo ama kuna hitaji zaidi? Mojawapo ya mambo ambayo watu wengi hawajawahi jua ni kwamba kuna watu hufikiria wana mahitaji, lakini kile wanachofikiria ni hitaji sio hitaji. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo anahitaji kuelimishwa, kwa sababu the real need ni hana ufahamu, so anahitaji ufahamu. Kwa hivyo ukimsaidia leo, usipompa ufahamu, kesho utamsaidia. Usipompa ufahamu, kesho kutwa utamsaidia, na siku hiyo ingine utamsaidia. Kama rafiki yangu mwingine aliniambia, alisaidia watu akawasaidia akawasaidia sana mpaka mwishowe na yeye akawa muhitaji, anahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo pana haja ya kuelimisha watu, kwa sababu kile wanafikiria ndio mahitaji wako nayo Saa ingine ni kile wana feel. Eh? Tulipokuwa tunasoma maneno ya education, tuliambiwa ukipatia mtu mkate huwa unamlisha siku moja. That means kesho atakuja. Lakini ukifundisha mtu jinsi ya kutafuta mkate, umemlisha maisha yake yote. Kwa hivyo Mungu aliposema mpende jirani yako kama nafsi yako, sehemu moja ya upendo ni kuangalia hitaji hili ni felt need ama ni real need. Ndio ujue kama ni felt need, kutana nayo siku ya kwanza. Na wakati umeona imejirudia tena na tena, ujue that was not the need. Kuna the real need. Na the real need ya huyu mtu anahitaji kuelimishwa. Ndio sasa ukutane na hitaji lake katika maisha yake yote. Kwa hivyo tulisema leo tunaongea mambo matatu kuhusu jirani. La kwanza tulisema umjue. Ya pili tukasema umpende. Na tukasema kumpenda ni kuelewa hitaji lake na kukutana nalo. La tatu, wish that person well. Mtakie mema hata kama ni mtu wa namna gani. Watu wengi husema a wish is a prayer. Kwa hivyo muombee mema, kwa sababu vile maisha yalivyo ni kwamba yule mtu muhitaji leo ukimsaidia, kesho utajikuta na wewe ni muhitaji na yeye atakusaidia. Na huenda vile umemsaidia leo sio hivyo atakusaidia kesho. Nilipewa story moja na rafiki yangu mkubwa fulani, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Akaniambia hivi, yuko bwana fulani ambaye alikuwa anaendesha gari. Wakati anaendesha gari akaona kijana wa darasa la 5, is a true story, ananyeshewa na anakimbia kwenda nyumbani. Yule bwana akasimamisha gari, akamwambia kijana, ingia kwa gari. Hivyo kijana ameingia kwa gari, ndivyo amembeba, alafu wameenda mpaka amempeleka mahali anaweza kujikinga mvua. Akamwacha pale, hakumuuliza hata jina lake, akamwacha, alafu akaenda zake. Hivyo ameenda zake miaka mingi baadaye. Huyu bwana mwenye gari alianza kujenga nyumba yake. Na alipokuwa anajenga nyumba yake, akahitaji service fulani kutoka kwa serikali. Na ikabidi anaenda kutafuta kwa ofisi fulani ya mawasiliano. Alipofika pale, akakuta ule bwana ameketi kwa kiti pale, hamjui, ni mtu mgeni. Akamsalimia, akamwambia, bwana, nilikuwa naomba unihudumie jambo moja mbili tatu. Yule bwana aliyekuwa kwa ofisi akamwambia, tafadhali naomba ukae. Yule mzee akaketi. Mzee ameketi pale, huu mwenye ofisi akasema, mleteeni chai kwanza anywe. Bwana anakunywa chai, anauliza, mbona hivi sasa si kawaida hivi, heshima yote hii namna gani? Ndio yule bwana wa ofisi akamuuliza, unanijua? Yule mzee akasema, mi sikujui kabisa. Akamuuliza, miaka mingi huko nyuma, kuna ukipitia barabara fulani, kuna kijana wa class 5 uliona akiwa na ananyeshewa na mvua akikimbia ukamsaidia? Yule mzee akakumbuka akasema eh. Akamwambia, basi yule kijana uliyesaidia wakati huo, huyo ni mimi. Kwa hivyo tunasema nini? Wish your neighbor well, kwa sababu one day utamuhitaji, na huenda usijue utamuhitaji Lini na wapi? Kuna story katika Biblia ya watu wawili walikuwa marafiki sana. Mmoja anaitwa David, mwingine anaitwa Jonathan. Baadaye wakafanya agreement. Wakasema, sisi familia zetu zitasaidiana. Hawakuwa wamezaliwa pamoja, lakini walipendana. Hivyo tunavyosema mpende jirani yako. Okay? Kwa hivyo wakakubaliana, familia zetu zitaishi kupendana. Yale makubaliano huwa yanaitwa maagano. Kwa hivyo maagano kwa Kiingereza cha wakati ule inaitwa covenant. Wakafanya covenant, watapendana, wataishi pamoja, watasaidiana. Miaka mingi baadaye, familia ya kina Jonathan wamekufa, wameisha, wametoka katika uongozi. Daudi yuko kwenye kiti cha uongozi akiwa kiongozi wa nchi. Nchi ikakaa miaka 3 iko na shida kubwa sana. Yaani ukame, watu hawana kitu cha kula, watu hawana kitu cha kunywa, maisha ni magumu, hawajui wafanye nini. Na Daudi alikuwa mtu mchaji wa Mungu. Akaomba Mungu, akamuuliza Mungu, namna gani nchi yangu imekuwa na shida namna hii, hakuna chakula, watu wanahasu, maisha imekuwa ngumu, nifanye nini? Mungu ni mwaminifu sana. Alimtokea Daudi, akamwambia Daudi, kumbuka ulifanya agano na Jonathan rafiki yako kwamba utamsaidia. Alafu kuna kafamili kako mahali, kafamilia kadogo ambao kalifaa kufanyiwa haki yao, na wewe Daudi haukukapatia haki yao. Na kwa hivyo ambavyo haukukafanyia haki yake ndio imeleta shida yote hii unaona katika nchi. Basi Daudi akatumana hiyo familia ndogo, jamii ndogo, ilikuwa ni jamii ndogo, ikaletwa. Akawauliza ni nini, wakaeleza shida zao na venye Daudi hakuwasaidia. Daudi alipochunguza akajua hawa walikuwa wa ukoo wa rafiki yake Jonathan ama Saul. Saul alikuwa baba ya Jonathan, so familia yao. Lakini hawa watu walikaa mbali, hakuna mtu aliwashughulikia. Na kwa hivyo wakadai haki yao kutoka kwa David. David wakati huu maana ndiye alikuwa na nguvu, akawasaidia, na namna hiyo mvua ikanyesha, kukamea mimea, watu wakapanda, kukawa na chakula, shida ya nchi ile ikaisha. So everything is caused by something. So it is very, very important. Ni la muhimu sana kujiuliza shida unayopata ni gani. Pengine kuna jamii fulani ama jirani fulani ambaye hukuishi naye vizuri, inayoleta shida katika maisha yako. Kuna watu ambao huajiri wafanyikazi alafu wanawafuta bila kuwalipa. Huyo ni jirani. Miaka mingi baadaye huenda ukamhitaji. Kaa na yeye vizuri, ndio hali zisije zikabadilika. Ishi vizuri na jirani yako, umsome, mjue, umpende na umwombee mema. Katika kumwombea mema, unajiombea wema wewe. Basi hadi kipindi kingine kijacho, mimi ni wako mwalimu umpendaye, mwalimu wa jamii, na neno litaendelea. Asante sana.